Muhammadan Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil-kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tukiwa katika babu tayammum, na tulikuwa tukizungumzia juu ya habari ya asbabu almubiha la, sababu zilizojuzisha hiyo tayammum ipatikane. Tukawahi kusoma sehemu ya kwanza alifun wa baun, na insha Allah leo hii tutaondokea katika sehemu ya tatu au jim, katika mambo ambayo yanajuzisha kupatikana kutayamam kwa mchanga badili ya kukoga kwa maji au kutawadha kwa maji, yani itumike tohara ya hukmu badili ya tohara ya hakika. Katika mambo yanayojuzisha kutayamam, idha kana almau shadida alburuda, ni pale yanapokuwa maji ni yenye baridi kali, ya baridi sana. Wa ghalaba ala dhannihi husulu dararin, na mtumiaji ikawa imeshinda mno ile dhanna yake kwamba akiyatumia maji hayo ataweza kupata madhara. Wa ghalaba ala dhannihi husulu dararin biistimalihi, na ikawa imeshinda juu ya dhanna yake mtumiaji kupatikana madhara juu ya kuyatumia maji hayo, hapo itajuzu kutayamam badili ya kudhurika kwa maji ya baridi, bisharti, lakini kwa shuruti, an ya'jiza, iwe yeye ameshindwa, an taskhinihi, hata kuyapasha moto hayo maji, walau bil ajri, hata kama ni kwa kutoa ujira. Akishindwa yote hayo, basi itajuzu kutayamam, hakuna njia ya kufanya. Lakini kwanza atajaribu kuyapasha moto yale maji, ayatumie maji ili apate tohara hakikia kabla ya kutumia tohara ya hukmu, yani ya kutayamam. Ili apate tohara hukmani hakikia, basi itabidi kwanza ajitahidi japo kwa kutoa pesa kuyapashia moto maji yake. Au la yatayassaru lahu dukhulu lhammami, au imekuwa si rahisi kwake huyo anataka kukoga au kutawadha, si rahisi kwake kuingia sehemu ya kukogea. Ameyaona mambo ambayo tumeyazungumza katika darasa iliyopita, yani watu wote wamevua nguo zote, sehemu hizo watu wataonana nyuchi zao, Akakumbuka ya kwamba dini haimkubalii kwenda kule, akaona watu nyuchi zao au yeye kuonekana wa kwake, akaona kuingiliki na hakuna sehemu nyingine, na wakati unampita wa ibada, na hapo alipo pengine ndio kwenye mikati ya kuhirimia hija, msongamano mkubwa mno. Basi kwa ajili ya kunusurika na wakati wa ibada kama swala simpite, hapo vile vile kisheria maulama wamemuona huyu vile vile anajuzikiwa na kutayammam. Lihadithi Amr ibn al-As, kutokana na hadithi ya bwana Amr ibn al-As radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, annahu lamma bu'itha fi ghazwati dhati salasili, ya kwamba yeye wakati alipopelekwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika vile vita vijulikanavyo dhati salasili, qala, anasema bwana Amr ibn al-As, huko nilikopelekwa, ihtalamtu fi lailatin, nikaota usingizini mimi katika usiku mmoja. Ndoto ndiyo ndoto, akajiota yuko kwake amestarehe na mkewe, akapatwa na janaba, na usiku wenyewe ulikuwa shadidatil buruda, ni wenye baridi kali mno. Anasema bwana Amr bin al-As, fa ashfaqtu, basi mimi nikaogopea, inigtasaltu, iwapo nitakoga kwa baridi ile, nikaogopea an ahlika, kuangamia, kufilia mbali au kudhurika vibaya. Kwa hivyo nikatumia tohara ya hukmu badili ya tohara ya hakika. Ndio muradi wa maneno, ingawa hapa hakutaja kwamba nikatayammam, lakini atakuja kutaja mbele mwisho. Lakini muradi wake hapo, basi badili yake nikatayammam kwa mchanga. Thumma sallaitu, kisha nikaswali, bi ashabi, nikawaswalisha hao wenzangu niliokuwa nao. Mimi nilikuwa kama ndio kiongozi kule, basi nikawaswalisha, nikawa ndio imamu wao. Nikawaswalisha wenzangu salata subhi, sala ya asubuhi. Falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, basi tulipoingia kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Madina, dhakaru dhalika lahu, wenzangu wakamtajia habari hiyo. Kumbe lile jambo liliwakafiri kweli kweli, likawakaa moyoni. Waliona kwamba mimi nimewasalisha nikiwa ala ghairi tahara, siko katika tahara. Basi sababu yangu waliona kama la kwamba haitoshi, wanaogopa kudhurika na maji ya baridi. Anasema dhakaru dhalika lahu, wakamtajia habari hiyo mjumbe wa Mungu. Faqala, naye akasema, kuniuliza, kunitaka fatwa, nilifanya hivyo kwa lengo gani? Akanambia, ya Amru, ewe Amru, sallaita bi ashabika wa anta junubun, umewaswalisha wenzako na hali ya kuwa wewe ni mwenye janaba. Fakultu, mimi nikajitetea nikamjibu na Mtume nikamwambia, dhakartu qaula Allahi azza wa jalla, mimi nilikumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kauli isemayo wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Nilikumbuka kauli hii mimi, yani na wala msiziue nafsi zenu kwa kufanya mambo yatakayosababisha mtu kufa. Hakika inajulikana mtu akifanya hivi atadhurika. Kila chenye kudhuru nafsi kwa aya hii mtu anakatazwa asikifanye. Ikiwa ulevi unahakikishwa na madaktari kuwa ni kitu kibaya, kinadhuru akili, kinadhuru mwili, kinaunguza maini, basi na vile vile kupoteza mali, Mwenyezi Mungu kwa aya hii amemkataza mtu asitumie.
Tena hapo vinafuatia vitu vyote, hata sigareti inaingia hapo hapo, kwa sababu ni dhahir shahir. Hata wale watengenezaji wa sigareti wanasema ya kwamba ukitaka kuharibu maisha yako vuta sigara. Kwenye mapakti ya sigara yanaandikwa maneno hayo. Dunia leo inaweka siku ya tumbaku duniani, wanafanya siku watu wanazungumza kuhusu habari ya tumbaku, madhara yake, ubaya wake. Ina maana imeshakuwa proved, imehakikishwa kwamba ni kitu cha kudhuru. Kwenye Qur'ani aya hii inamkamata mtu mvutaji wa sigara akitaka asitake, kuwemo katika grupu hiyo ya kwamba anafanya jambo la kujidhuru nafsi yake. Anasema Amr ibn al-As, asili ya kuswali mimi kwa tohara ya hukumu kwa kutayamam, nikaacha kutumia maji wakati ilikuwa baridi kali mno, nikiwa na janaba. Dhakartu qawla Allah azza wa jalla, niliikumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kauli isemayo wala taqtulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu nyinyi ni mrehemevu, anakuoneni huruma, anataka maisha ya binadamu ayamalize yeye Mwenyezi Mungu kwa namna alivyohukumu, hatfa anfihi, kumzuilia mtu pumzi kwa namna yake Mwenyezi Mungu anataka mwenyewe. Asitumie mtu silaha akajinyonga akajiua akajifanyaje. Nimeikumbuka kauli hiyo, ni aya inayopatikana katika sura An-Nisaa. Basi fatayammamtu thumma sallaitu, hapa ndo kasema kwamba nilitayammam. Kule nyuma mazungumzo yamekuja, nikaogopea ikiwa nitakoga an ahlika kufa, basi akaendelea thumma sallaitu, lakini mradi wake alitayammam, si kama aliswali hivi hivi tu, alitumia tohara ya hukumu. Fatayammamtu, basi nikaukusudia mchanga, thumma sallaitu, kisha nikaswali. Alipojibu jawabu hii, fadhahika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa lam yaqul shay'a, Mtume alicheka na hakusema kitu. Aliona nao watu katika umati wangu si haba. Sant Amr ibn al-As, ina maana alikubali Mtume hoja yake aliyotumia, alikuwa amesibu, lianna likulli mujtahidin musib, kwamba kila mwenye kujitahidi kiusul anasibu, si kama anasibu kwamba kaamua ndivyo. Wakati mwingine anasibu ndivyo na wakati mwingine anasibu kupata thawabu tu, lakini ina maana Amr bin al-As alisibu mpaka katika jambo lenyewe linakwenda kwenye sheria. Hakusema kitu Mtume. Kule kwamba Mtume hakusema kitu, kwanza hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daud wal Hakim wa Daraqutni wa Ibn Hibban. Amesimulia hadithi Ahmad na Abu Daud na Hakim na Daraqutni na Ibn Hibban. Wa allaqahu al-Bukhari, Imam Bukhari yeye kwa mujibu wa namna ya taratibu zake anazochukua hadithi ameininginiza pako pahala hakupapata pa kuunganisha, nani kamsikia nani, nani kamsikia nani, kaiwacha inaning'inia. Sasa Said Sabiq anasema wa fi hadha, na katika hadithi hii imepatikana iqrarun, kukubali, kukiri Mtume kwamba ndivyo alivyofanya hapo. Kacheka Mtume hakumwambia kitu, ikapatikana iqrarun, kukiri. Wal iqraru, na kukiri kwa mjumbe wa Mungu, lakini hujjatun, ndani ya sheria za kidini inakuwa ni hoja. Maana sunna ipatikane katika moja ya mambo matatu. Kuna sunna qauliyan, kuna sunna fi'liyan, na kuna al-iqraru, kukiri. Ndani ya hadithi hii imepatikana kukiri. Ikiwa jambo limekosekana katika moja ya matatu hayo, basi jambo hilo huweza likaambiwa muhdathun, limezuliwa. Hamna kauli ya Mtume, hamna kitendo cha Mtume, hapakupatikana kukubali Mtume jambo lililofanywa mbele yake, jambo hilo ni hatari sasa. Ama itakuwa muhdathun. Basi Mtume ikawa katika jambo, katika hadithi hii imepatikana ikrar.
Waliqraru hujjatun, na kukiri mtume ni hoja, liannahu sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la yaqiru ala batilin, hawezi kabisa kukubali juu ya batil. Atakalo likubali analikubali kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hakubali jambo ambalo ni batil. Ndivyo alivyo mtume, maasum, amelindwa na Mola wake kulikubali jambo ambalo ni batil. Dalun, sehemu ya dal katika mambo ambayo yanajuzisha mtu kutayamam. Idha kana almau qariban minhu, pindi itakapokuwa hayo maji yapo karibu naye mtu alipo, illa isipokuwa annahu yakhafu ala nafsihi, ya kwamba yeye ili kuyapata maji yale anaogopea nafsi yake, au irdhihi, au heshima yake, au malihi, au anaogopea kama atakwenda kwenye maji yale huku mali yake itaibiwa, itaharibika yote, au fauti arifqa, au kukosekana company, pengine na wenzake pale, na yeye ndo mgeni wa Mungu, akiachwa pale atapotea, anachelea kama atayafatia maji pale, ile company alionayo itamtoka, anachelea yote hayo. Au hala bainahu wa baina almai aduun, au amezingia baina yeye mtu na maji yalipo adui, yakhsha minhu, yeye anamwogopea adui huyo, sawaun kana aladuu adamiyan au ghairuhu, ni sawasawa huyo adui kama atakuwa ni mwanadamu anataka kumuua jambazi, au mwinginewe si mwanadamu, kuna simba, kuna nyoka, kuna kadha wa kadha wa kadha. Yalipo maji na yeye katikati yake pana kitu kimezingia, pana adui, au anaogopea nafsi yake, anaogopea heshima yake, anaogopea mali yake, au pana adui ikiwa kibinadamu au mwinginewe. Au kana masjunan, au vile vile mtu amekuwa ni mfungwa katiwa gerezani, watu hawatambui ibada yake, hawataki kumsikiliza kuhusu nataka kuswali, hawezi kudai jambo hilo. Watu hawamtambui Mungu, wamemfunga pahala, wanamuadhibu, wamemtia kwenye seli, wamemwambia vua nguo zako zote, ingia ndani tupite giza huko. Hawamjali sasa aliyoko huko, wanamuadhibu. Hata akisema kwamba jamaa, mimi Muislamu nataka kuswali sasa hivi, nataka, hapana, hamna. Au ajaza an istikhrajihi, au ameshindwa kuyatoa hayo maji huko yaliko. Kwa mfano kisimani, ameshindwa kuyatoa. Kwa nini kashindwa kuyatoa? Tayib, kisima sio cha kata, sio cha mkono, ni kirefu, ni kisima cha kuteleza kamba, na kamba tupu haiwezekani ipatikane roda. Kamba na roda bado hajayapata, awe na chombo kidebe au angalau kibuyu au hata makumbi, amekosa kabisa vyote vitu hivyo. Au ajaza an istikhrajihi, au ameshindwa kuyatoa maji yaliko, lifaqdi alati lmai, kwa kukosekana zana za kutekea maji, kamba, ndoo na kadhalika kadhalika kadhalika. Anataja kahablin, kama kamba, wa dalwin, na ndoo, na mambo ambayo hutumiwa hapo ili kupatikana maji. Lianna wujuda almai fi hadhihi alahwali, kwa sababu kupatikana kwa maji katika hali zote hizi ambazo tumetaja hapa, yapo maji, lakini kupatikana kwake yale maji yako katika pingamizi ambazo tumezitaja hapa, basi kupatikana huko kaadamihi, ni sawasawa na kukosekana. Ndo hayapo maji hivyo. Mfungwa namna kama hiyo ndo imekuwa kama hana maji. Kwa hivyo anajuzikiwa na yeye vile vile kutayammam.
Atapiga kiambaza kile, maana kimefanywa kwa mchanga na udongo, saruji, ghasia, kila kitu. Atatayamamia kiambaza mfungwa yule na ataswali kaifa amkana. Lakini ibada ya swala tu hukumu yake imewekwa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hawezi kusema kwamba nikitoka jela nitalipa zote. Atakwenda na maji, ataangamia. Ikifika wakati wake ibada hiyo Mwenyezi Mungu atajwe, akumbukwe. Hata kama wanapigania watu dini ya Mwenyezi Mungu, zatoka roho zao pale kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake, wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka falyusallu waliakhudhu aslihatahum. Utapokuwa pamoja na wao mtume, masahaba, ukafika wakati wa kuswali na mko vitani, mpango wa swala nitakufundisha sala maalum iitwayo salatul khawf, sala ya hofu. Utasimama wewe na kundi moja, na kundi la pili linakabiliana na maadui, mtarukuu rakaa moja, kisha watu watakwenda kulinda maadui kule, na watakuja wale waliokuwa hakuswali wataswali pamoja na wewe. Huo ni mlango unakuja mbele huko kwenye salatul khawfi. Iko namna 2, 3, 4, 5, 6 hivi Mtume ameswalisha salatul khawf. Basi kwa kupatikana maji kwa hali hizo tulizozitaja, kaadamihi, imekuwa ni sawasawa na kukosekana kwake. Kwa hivyo anajuzikiwa mtu kutayamam. Wakadhalika man khafa, na jambo jingine vile vile, na vile vile yule mwenye kuogopa, inightasala, iwapo atakoga janaba lake, an yurma, anachelea kuja kuvumishiwa maneno, bima huwa bari'un minhu, kwamba yeye maneno hayo kwamba linayo mno. Akapima kwenye akili yake, hapa nkoge saa hizi imejanaba, niwaambie watu kwamba mimi siwezi kuswali, nataka Allahu akbar. Itaambiwa asingekoga, lazima kafanya kitu kadha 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 kadha. Anachelea kwamba patavumishwa mambo, maana pengine alikoga dakika 10 tu pakasaliwa dhuhuri pale na hivi na hivi, mara muda si muda kaingia pahala hivi hoteli kula hivi, yule mtu kapata usingizi pale, kamjia njozi pale, akadischarge, akapata janaba. Anawajia watu wanataka kuswali sala asiri pale, ghafla naambia jamani, mwenzenu kidogo, wapi umepata janaba ile? Huyu kishaingia dangoroni hoteli, shazidi huyu, anaogopa kuja kuvumishiwa mambo, bima huwa bari'un minhu, kwamba yeye yuko mbali mno nayo mambo yale, akaona ya nini kukoroga fikra za watu hapa, kunifikiria mambo chungu nzima. Atatayamam kwa siri mwenyewe kule, yuko tahara vile vile, sala imekimiwa pale, yumo katika sala vile vile, hataki kuvumishiwa mambo, bima huwa bari'un minhu wayatadhararu bihi, na ikabidi kwa uvumisho huo pengine atadhurika, kuna maadui zake wanamtapia siku nyingi, na pale pengine sheria imkamate, labda auawe Kiislamu, apigwe pengine na hivi na hivi. Basi jaza tayammum, itajuzu kwake pia kutayammam. Ametia maneno kidogo Said Sabiq chini alipoweka nambari 3 kwa mujibu wa kitabu nilicho mimi, labda wengine wana nambari nyingine, lakini maneno yako chini, utaangalia sawa na nambari yako ulionayo. Vitabu vyote na kila zake si sawa sawa, wengine nambari 3, wengine nambari 4, 5, hiyo haya, lakini tazama kwa mujibu wa nambari yako ulionayo. Anasema huku kuvumishiwa jambo ambalo yeye yuko mbali nalo, anaogopa kwamba atadhurika nalo, mfano wake kasadiki, kama mfano wa rafiki, yabitu inda sadiqihi, analala nyumbani kwa rafiki yake. Na huyo rafiki mtu huyo almutazawaj, ameoa mke anaye, halafu yeye rafiki mtu fayusbihu junuba, anaamka asubuhi na janaba. Kalipata wapi? Anamwogopa rafiki yake, pengine si mtu msomi, hajui dini, anafiki sunna.
Asije akanidhania vibaya, labda nyumbani kwake hapa na watoto wake wanawali na hivi na hivi, akaona nitatayamam. Hakwenda na mke pale sini, hana vya kumwambia mtu namna kama hivi. Hizi zote ni asbabu ambazo almubiha litayammumi, inajuzu kwa mtu kutayamam. Haun, sehemu ya haun katika mambo vile vile ambayo yanajuzu kutayamam, idha ihtaja ila almai, pindi mtu amehitajia maji, halan au maalan, kwa wakati huu au bado kidogo atahitajia maji kunywa. Halan au maalan, sasa hivi au halafu, lishurbihi, kwa ajili ya kuyanywa maji hayo, au shurbi ghairihi, au kunywa mwinginewe aliyofuatana naye pale, walau kana kalban, hata kama ni mbwa kaongozana naye, pengine msasi kwa mwituni na hivi na hivi, akaona hapa kwa maji tulionayo hapa ni mimi na mbwa wangu tu kutuliza kiu zetu, nikianza kuyatawadha tawadha hapa na hivi na hivi, atamalizika, itakuwa hatari. Masafa marefu anayo bado, hakuna pahala popote ambapo anategemea kupata maji. Pia hiyo vile vile imekuwa ni sababu ya kujuzikiwa mtu kutayamam. Lakini anamtaja mbwa wenyewe Sabiq, anasema ghaira aqurin, lakini mbwa wenyewe si mbwa koko, au ni mbwa kalba saidin, mbwa kuindia, anafundishwa kuwinda na hivi na hivi, sio mbwa yoyote. Lakini maulama wengine wametaja hata huyo mbwa koko vile vile. Hizo khilafu za maulama zipo, wamesema hili ni roho vile vile, kwa sababu zimekuja hadithi baadhi katika Riyadha Salihina, inshallah utazikuta hadithi hizo. Mtu ameombewa maghfira na akapata kuingia peponi kwa sababu ya kutuliza kiu ya mbwa. Alifanya bidii kubwa sana kwa hofu zake zile alizivua, akamtekea maji mbwa, akamnywesha mbwa yule, akamtakia maghfira, ikawa ni sababu yake ya kufutiwa mijidhambi mikubwa mno alikuwa nayo na kuingia peponi. Kwa hiyo baadhi ya ulama wamesema hata kama mbwa gani bwana, madhali alikuwa na haha, anataka kutoka roho, ni kiumbe mwenzako ana roho yule, na uchungu wa kiu wewe unaujua, na hayawani vile vile mfikirie kwamba kama unavyohisi wewe na yeye vile vile anahisi. Ukimwona na haha paka hiyo, basi fanya upesi mpe maji. Au ihtaja lahu, au akayahitajia yeye maji hayo, liajanin, kwa ajili ya kukandia unga wa chakula, au tabakhin, au kupikia chakula, wa izalati najasatin, au kuondolea najisi maji yale, kama atayatumia kwa kutawadha wakati ule pale, itabidi najisi ile yawe haiondoki, na ataka maji mengi awe nayo kiasi fulani hivi. Najisi yenyewe ghaira maafuwin anha, siyo ile ambayo inasamehewa. Maana ziko najisi zinaweza kusamehewa kwamba hicho kidogo tu basi sali hivyo hivyo. Kwa mfano damu baraghithi, damu ya mapele mapele, majipu majipu, katumbuka mtu jipu huko anaswali hivi, damu yake kidogo tu anasamehewa, swali hivyo hivyo. Lakini damu yenyewe imekuwa damu masfuha nyingi, yachuruzika, ghaira maafuwin, haisamehewi, ikabidi maji yale atakuondosha najisi. Basi hapa itajuzu kutayamam vile vile na ayatumie maji hayo kuondolea najisi. Fa innahu, hakika mtu huyo yatayammamu, atatayammam, wa yahfadhu ma ma'ahu min alma'i, na atahifadhi kile ambacho kiko pamoja na yeye katika maji, akitumia kwa haja mbalimbali za kuondosha kiu au kuondosha najisi au kustiri kiu ya mnyama, atayatumia kwa manufaa mengine, na yeye ibada yake atapewa tohara ya hukmu badala ya tohara ya hakika. Qala al-Imam Ahmad, akasema Imam Ahmad radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema iddatun min as-sahabati tayammamu, idadi kubwa ya masahaba walitayammam, wa habasul ma'a li shafahihim, na wakayazuia maji kwa ajili ya vinywa vyao. Idadi ya masahaba. Na kitendo cha masahaba, kitendo Cha masahaba inakuwa hoja kiusul, kwani wao kulluhum adulun, wote ni waadilifu, hawafanyi jambo la kwenda kinyume na Mtume, kutokana na dalili ambazo Mtume kasema khairul quruni, ubora wa karne ni ile ambayo mimi ninaishi na maswahaba, kisha inayofuatia baada ya hapo na baada ya hapo tena, thalathatu qurun ni bora sana karne hizo. Lakini baada ya hapo tena wanaokuja Allahu a'lamu bihim, Mwenyezi Mungu anajua hali zao, lakini bora ya karne ni watu hao. Kwa hivyo kitendo cha maswahaba, anasema Imam Ahmad, iddatun min as-sahabati tayammamu, kapokea yeye ya kwamba idadi ya maswahaba walitayammam, wa habasul maa lishafahihim, na wakazuia maji kwa ajili ya vinywa vyao wasife na kiu. Wa an Ali radhiyallahu anhu annahu qala, na kutokana na Sayyidina Ali Mwenyezi Mungu amradhi kwamba yeye amesema, fi rajuli yakunu fi safari, kuhusu mtu ambaye anakuwa safarini, fatusibahu, na ikampata yeye aljanaba, janaba, maahu qalilun min alma, na pamoja naye kuna uchache katika maji, kidogo na maji, yakhafu an ya'tisha, anaogopea kuwa na kiu na ikamsumbua. Anasema Sayyidina Ali, yatayammamu wala yaghtasil, ataukusudia mchanga na wala hatokoga. Kauli Sayyidina Ali ni hujja, yeye ni sahaba vile vile. Rawahu Daraqutni, hadithi hiyo amesimulia Imam Daraqutni. Qala Ibn Taymiyyah, akasema wanawachuoni katika matabi'i na matabi'ina, Imam Ibn Taymiyyah mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema, waman kana haqinan, na kwa yule ambaye amekuwa na ugonjwa wa kuchuruzikwa na mikojo, adiman lilmai, ameyakosa maji, fal afdalu, lililo bora zaidi kwake mtu huyu, an yusallia bitayammumi, asali kwa kutayammam, ghaira haqinin, katika wakati huo atakuwa yeye hana mikojo, kipindi kifupi anakipata yeye, anatulia kidogo. Min an yahfadha wudu'ahu, kuliko kuhifadhi wudhu wake, wa yusalli haqinan, akawa anaswali na mikojokojo yake. Ni bora maji aliyonayo kidogo ayatumie kujinadhifishia, na yeye mwenyewe kwa ibada zake atatayamma. Bora zaidi kuswali hivyo, ikawa kipindi kile anachoswali kile yuko safi na angalau, maana hali yake imekuwa si nzuri, kila mara vitu vinamtoka tu, hana khiari. Sasa yale maji ambayo kayachukua mwenyewe safarini mwake ayatumie kwa ajili ya kujinadhifishia, ili wakati ule ambaye hapo anataka kumtaja Mwenyezi Mungu awe safi kipindi kile, kuliko aseme kwamba yeye anahifadhi udhu wake kwa yale maji halafu awe anakuja kuswali na mikojokojo yake harufu chapa chapa, si bora. Hapa anatoa jambo lilokuwa afdal Ibn Taymiyyah, lililo bora zaidi, anasema hivi. Wawun, sehemu ya wao katika mambo ambayo yanajuzisha kutayamam, idha kana qadiran ala istimali almai, itapokuwa mtu ni mwenye uwezo juu ya kuyatumia maji, lakinahu khashiya khuruju alwaqti, lakini yeye amechelea kutoka kwa wakati. Khashiya khuruju alwaqti biistimalihi, amechelea kuja kumpita wakati iwapo atayatumia hayo maji, maana pengine kwa masafa yako mbali, hata akiyapata, hata akiteka, hata akikafole, hata akipata nafasi hapo kisimani kuvuta maji, zogo limekuwa. Akaogopea kutoka wakati kwa kutumia maji hayo, fil wudhui, kwa udhu, au il ghusl, au kwa kukoga, fa innahu yatayammamu wa yusalli, Hakika kwa ajili ya kuhifadhi wakati wa swala, kwa kuwa ni fardhi iliyowekewa wakati maalum, ukiondoka wakati huwa basi yeye atatayamam na ataswali, wala i'adata alaihi, na wala hakuna kurejeshwa sala ile juu yake, huwa ameshaiswali kwa sababu sheria imempa, anaweza kuswali kwa kutayammam. Atatumia tohara ya hukmu badala ya tohara ya uhakika. Asalis, jambo la sita, hilo lote tulikuwa katika sehemu ya khamis, tukaja katika alifun baun jimun kadha kadha mpaka wao. Sasa tunaingia sehemu ya sita katika mambo ambayo yamejuzishwa kutayammam. Anasema as-sa'idu alladhi yutayammamu bihi, ule udongo ambayo hutayamamiwa, yajuzu tayammamu. Tunazungumza kuhusu udongo alladhi yutayammamu bihi, ambao ndio unaofaa kutayamamiwa. Yajuzu tayammumu, inajuzu kutayammam biturabi tahiri, kwa udongo ulio safi. Wa kullu ma kana min jinsi al-ardh, na kila kilichokuwa ni katika jinsi umbile la ardhi. Ikiwa jiwe ni katika jinsi ya ardhi, jengo limejengwa pametumika saruji hapo, jinsi ya ardhi, chokaa jinsi ya ardhi, alimradi kila kilichokuwa jinsi ya ardhi kinafaa vile vile kutayamamia vile. Kama nini? Karamli, kama mchanga, walhajar, kama jiwe, waljasi, na hiyo jasi au chokaa kwa kusema vile vile. Liqauli llahi ta'ala, ni kwa sababu ya tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema fatayammamu sa'idan tayyiban, basi mtakusudia udongo ulio mzuri. Kwa hivyo hapa ina maana ni jinsi ya ardhi, si lazima kuupata udongo wa aina fulani, au ikabidi mtu achimbue chini aupate uliokuwa safi zaidi, maana wajua kukinai. Kitu muhimu kwake ni kuhakikisha udongo ni safi. Hakuna jambo la kuchimbua chini ikawa ndo sharti yenyewe ya kutayamam. Waqad ajma'a ahlu lugha, na kwa hakika wamekusanya kauli ya pamoja watu wa lugha, ala anna saida, juu ya kwamba udongo wajhul ardhi, ni uso wa ardhi, sio kwenda chini kuchimba shimo, ule uso wa ardhi, turaban kana au ghairuhu, imekuwa ni mchanga kitu hicho au chenginecho, ni uso wa ardhi, kilichopo juu ya ardhi. Na sasa tunakwenda sehemu ya saba, kaifiyatu tayammumi, namna ya kutayammam. Sasa kaifiyatu atayammumi, aina au namna za kutayammam. Vipi kutayammam? Hata mtu awe kisheria sasa yuko tayari kumwabudu Mola wake, hata kama ana janaba, hata kama ana hedhi, amekosa maji au ana dharura za kutokutumia maji, atatumia mchanga. Vipi atumie mchanga sasa? Ala almutayammimi, juu ya mwenye kutayammam, an yuqaddima niyya, kama kawaida ibada zote zataka nia, atangulize nia yake mbele. Wa hiya fardhun fi tayammumi aidan. Chini kabisa nambari 1 kwa mujibu wa kitabu changu mimi anasema wa hiya fardhun fi tayammumi aidan, na hii nia ni jambo la fardhi katika kutayammam vile vile. Na tumeizungumza nia ni qasdu, ni kusudio la moyoni, la dakhlu lisana fi, ulimi hauna nafasi kuingia hapo, maneno ya kusema hakuna, na ikupokewa pahala popote kwamba Mtume alitumia maneno fulani katika saumu, katika swala, katika udhu, katika hija, kwamba manuizi hakuna pahala, kwa sababu nia ni kazi ya moyoni. Na kutamka hiyo nia, tumemuona Said Sabiki ametamka katika mlango koga pale, katamka kwamba ni muhdathu bid'atu, na akasema kwamba inatakikana yanbaghi hajrihi, yataka mtu alikimbie jambo hilo aliache. Tayeb, kaifiyatu tayammumi, namna za kutayammam. Ala almutayammimi an yuqaddima an-niyya, juu ya mwenye kutayammam atangulize nia. Wa hiya fardhun fi tayammum aidan, na hiyo nia ni fardhi katika kutayammam vile vile. Wataqaddama alkalamu alaiha, Na yamekwisha tangulia maneno juu yake hiyo nia. Tumeshatangulia kusema fil wudhui, katika mlango wa wudhu, ya kwamba nia mahalluha alqalbu la dakhlu lisana fihi, nia pala pake ni moyoni, hauingii ulimi ndani yake. Thumma, kisha baada ya kuweka nia kwamba sasa yeye anataka kutumia mchanga kwa ajili ya kujuzukiwa na ibada, yusammi llaha taala, atalitaja jina la Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Atapiga bismillah. Baada ya hapo, wayadribu biyadaihi, atapiga kwa viganja vyake vya mikono viwili, as-sa'ida at-tahira, udongo ulio mzuri, yani safi, manake at-tahir ulio safi. Wayamsahu bihima, na atapangusa kwa viganja vyake viwili hivyo, wajihahu, uso wake, wa yadaihi, na viganja vyake vya mikono viwili, ila arrusghaini, mpaka kwenye rusghu mbili, yani viwiko, kifundo cha kiganja, mpaka kwenye vifundo vya kiganja. Ndiyo dalili sahihi zaidi iliyokuja katika dalili ya kutayamam, ingawa imekuja riwaya nyingine vile vile ikaonyesha mpaka kwenye mirfaq. Hiyo kwenye mirfaq kidogo iko katika hadithi yake iko daraja ya chini katika masnad, lakini iliyo sahihi haina mushkil ni mpaka kwenye viwiko, kwenye kifundo cha kiganja ndio tayammum. Tapangusa uso wake na viganja vya mikono viwili, ila rusghaini, mpaka kwenye viwiko. Wala yarid fi dhalika. Said Sabiq anasema huyo ni mwana usuli mkubwa, amebahthi katika hadithi sana yeye. Anasema haikuja katika jambo la kutayammam asahu wa asrahu, kauli iliyo sahihi na iliyokuja kwa uwazi kabisa, min hadithi Ammar radhiyallahu anhu, kuliko hadithi ya Ammar bin Yasir, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Ammar bin Yasir hadithi yake ni hivi, hakuitaja kwa urefu hapa. Hadithi yake Ammar bin Yasir kwenye Bulughul Marami kwa urefu imekuja. Walitumwa baadhi ya masahaba akiwemo Ammar bin Yasir kwenda katika kijeshi kidogo hivi kwenda kushambulia pahala, anafanya tabu kidogo, makafiri wanapiga watu bure huko, wananyang'anya nyama wao, wanachoma mimea Madina pale. Wakatumwa baadhi ya makomando kiasi wale tatu hivi, akiwemo Ammar, nendeni kidogo kasafisheni pale. Wakaenda kina Ammar. Walipokwenda kule, Ammar akapata janaba maskini, ama kwa kuota usingizini akapata janaba. Alipopatwa na janaba, hukumu iliyopo wao katika vichwa vyao kwamba Qur'ani imesema fatayammamu sa'idan tayyiban, wanajua kitu Aisha shuka, ukusudieni mchanga ulio mzuri. Akaona Ammar bin Yasir, ikiwa mtu anapotumia tohara ya uhakika maji, pasibakie popote katika mwili wake ila maji yamefika. Na Mtume anatia mkono wake ndani ya mashina ya nywele ili kupata ngozi ya kichwa, halafu ndo anamimina maji juu yake kwa kuhakikisha kwamba karoanisha ngozi ya kichwa. Ammar bin Yasir akaona janaba langu halitoki hapa, labda ni garegare kama punda anavokoga, wacha mchezo we. Kavua nguo hivi akaanza kujitupa chini, fyaratu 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 fyaratu, anakwenda kitumbo tumbo, kitalichale, kibavubavu, akahakikisha kwamba mchanga ushaingia kila pahali. Tayib, alipokwenda kwa Mtume hapa kakata Said Sabiq, lakini Bulugh Marami kaitia kwa urefu hadithi hii. Anasema alimhadithia Mtume aliyomfika, mimi nilipatwa na janaba huko na nikafanya hivi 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 hivi. Mtume ilibidi ajizuie mbavu kidogo, sio mchezo. Akamwambia innama kana yakfika hakadha, hakika ilikuwa inakutosha wewe Ammar kufanya kama hivi kama hivi yenyewe. Mtume akawa anamuonyesha hii ni hadithi ambayo sahihi zaidi kuhusu kutayammam, na imekuja kwa uwazi zaidi, ni katika dalili aqwa kuliko zote. Kuonyesha kwake Mtume siku hiyo akamuonyesha, wa daraba nabiyu, akapiga mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallama bikaffaihi al-ardha, viganja vyake ardhi, wa nafakha fihima, na akaupuliza mchanga ulioganda ndani yake. Baada ya kupiga akaupuliza, anatoa mchanga, asije akajisinga mchanga, apake vumbi vumbi tu, sio tena pale mtu aondoke pale na tisha watu wanamuogopa. Hapana, ni vumbi vumbi tu, sio kama ajisinge changa pale atoke pale kama ndio kilua hivi. Hapana, Mtume kapuliza michanga yake, mikono yake safi kabisa, ni vumbi kidogo. Hii imekuja ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, anawapa huruma, anawaonyesha kwamba ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, hajakusudia Mwenyezi Mungu kujalia juu yenu Waislamu dhiki yoyote, tabu yoyote, si katika swala, si katika saumu, hataki Mwenyezi Mungu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kama dhiki uzito utautia mwenyewe. Kwa kutokufahamu kwake mtu, hakujua dini mtu, hakusoma mtu, dhiki ya mambo mazito atatia mwenyewe mtu. Kufiwa, akapika mawali, akaweka 40, akaweka hauli, akawa akili na mwenda pale, makombe mangapi nifanye, hii kazi yako mwenyewe. Lakini katika dini sahihi hamna zito, wepesi mtupu. Kwa hivyo Mtume alimuonyesha Ammar bin Yasir kwa kupuliza mikono yake viganja, thumma masaha bihima, kisha akapangusa kwa viganja vile hivyo wajhahu, uso wake, wakafaihi, na viganja vyake. Anaanzia kwenye matumbo, akisha anageuka anakwenda kwenye mgongo, mambo yamekwisha. Cha pili hivyo hivyo, anageuka kwenye mgongo, mambo yamekwisha. Kaswali. Ni ruksa ya Mwenyezi Mungu tu hiyo. Si kama pana sharti tena hapo kama kukoga vile hivi na hivi, hata na huo mchanga wenyewe Mtume akiupuliza. Rawahu Shaykhani, hadithi ya Ammar bin Yasir wamesimulia mashehe wawili. Wa fi lafdhin akhara, na katika tamko jingine, namalizia hapo, innama kana yakfika, Mtume anamwambia Amari, hakika ilikuwa inakutosha wewe, antadriba bikaffaika fi turabi, upige kwa viganja vyako viwili vya mkono ndani ya mchanga, thumma tanfukhu fihima. Hapa sasa kauli Mtume anatumia kule kafanya yeye, kisha anamwambia upulize huo mchanga, thumma tamsahu bihima wajhaka, kisha utapangusa kwa viganja viwili hivyo uso wako, wakafaika, na viganja vyako vya mkono, ila rusghaini. Tena Mtume anamwambia mpaka kwenye viwiko. La, kama imekuja hadithi nyingine mpaka kwenye visugudi, hatuikatai kabisa, ila hiyo hadithi itakuwa inaonyesha istihbabu tu basi, jawaz, lakini hii inaonyesha wajibu. Wajibu ni nini na istihbabu ni nini? Na hii hadithi ya Ammar bin Yasir kama tunavyoona sasa, anasema hii ndiyo sahihi zaidi na ndiyo iliyokuja kwa uwazi zaidi. Nyingine zimekuja kidogo kimatata matata. Rawahu Daraqutni, na hiyo vile vile amesimulia Daraqutni. Fa fi hadha alhadithi, basi katika hadithi hii aliktifau, kuna kutosheleza, bidarbatin wahidatin, kwa pigo moja tu, pigo moja hilo hilo ni kwa ajili ya uso na viganja vya mkono. Ingawa imekuja riwaya nyingine atayammumu darbatani, kutayammam ni mapigo mawili, darbatun liwajhi, pigo moja kwa ajili ya uso, wa darbatun lilyadaini, na pigo la pili ni kwa ajili ya mikono. Hiyo vile vile istihbabu, pendezesho hilo. Lakini hapa Mtume alikuwa anampa wajibu, fardhi ni nini? Alimpa pigo moja, yote ni jaiz akifanya mtu, hakuna kugombana, hakuna kuambiwa mtu kama hakutayamamu yule katumia pigo moja tu uso na mikono. Hapana, sawa sawa, dalili zipo. Anasema wal iktisaru fi mashi yadaini, na vile vile hadithi imeonyesha kufupishika katika kupangusa viganja vya mikono viwili, ala alkaffaini, juu ya viganja tu. Wa inna minas sunnati, na hakika katika sunna vile vile, liman tayammama biturabi, kwa mwenye kutayammam kwa mchanga, an yanfudha yadaihi, apanguse akung'ute mikono yake, wayanfakhuhuma, na aipulize mchanga ulioganda, minu katika viganja vile, minu katika mchanga huo, halafu ndiyo apanguse uso wake na mikono yake. Wala yuaffiru bihi wajhahu, Na wala asijisinge mchanga ule kwa uso wake. Haina haja kujichuna na hivi na hivi, asijakadhani mtu kwamba hapa ilipo ni mchanga na Mwenyezi Mungu amenihurumia kanipa uso tu, basi utashika tabia yake ya uso. La, si kuuchubua kwa mchanga, ni kuupuliza mchanga wote, ni vumbi tu, anapaka mtu juu juu tu. Sehemu ya 8, ma yubahu bihi tayammum, mambo ambayo yamejuzishwa kwa mambo hayo kutayammum. Atayammumu badalun min alwudu, kutayammamu ni badili ya udhu wa maji, walghusli, na kukoga vile vile ndo badili yake. Na tayammum ni ile ile moja inaondosha janaba na kumpa mtu tohara ya kusalia, ile ile moja, namna ni ile ile, si kama kwa janaba atatayamam vingine na kwa ajili ya udhu kwa kutawadhia atatayamam vingine, ni ile ile moja. Inda adami almai, wakati wa kukosekana maji. Fayubahu bihi ma yubahu bihima, basi yamejuzishwa kwa hiyo tayammum, mtu akishakuitayamam yamejuzishwa mambo ambayo yanafaa kufanywa na aliyekoga na aliyetawadha yote. Si kama mtu aambiwe, wewe umetayamam mtu bwana, tohara yako sio ya maji, usije ukatufu Kaaba bwana, fanya mengine mengine tu. Hapana, yote yanayofaa kufanywa wakati mtu amekoga janaba kwa maji na akatawadha udhu kwa maji, anaweza akayafanya kwa kuwa ametayamam kwa mchanga vile vile. Ma yubahu bihi tayammum, mambo ambayo yamejuzishwa kwa hayo kwa huku kutayamam. Ikiwa mtu tatayamam anafaa kuyafanya hayo. Atayammumu badalun min alwudhui, kutayammam ni nafasi ambayo imesimama badili ya udhu, walghusli, na kukoga, inda adami almai, wakati wa kukosekana maji. Fayubahu bihi ma yubahu bihima, basi imejuzishwa kwa hiyo tayammum yale mambo ambayo yanafaa kufanywa kwa ajili ya kukoga na kutawadha. Bihima yani bilghusli walwudu. Min as-salati, kwa mfano mtu katika swala anaweza kaswali kwa kutayammum, wa masil mushafi, na kushika msahafu, wa ghairihima, na mengineyo kama kutufu al-Kaaba na mengineyo. Wala yushtaratu li sihhatihi dukhuli alwaqt. Hayo sasa ni maneno watu wa kishafi kidogo watakuwa wanapingana nayo, lakini ndo dini, na katika mlango wa fiqh hauachi mjadala, ila atatazama yule mwenye dalili akwa ndo atakayefuatwa. Lakini kila mwenye kujitahidi atapata sababu zake, kajitahidi katika dini, hana nia mbaya, sini amejitahidi kwa maarifa alionayo Mwenyezi Mungu alompa, ametoa fatwa. Lakini kwa wasomaji wao wasigandamane na taasubi, ikawa kila mmoja anasema kullu hizbin bima ladaihim farihin, kila kikundi, kila chama kwa yale walionayo wao ndio wanafurahia, hawataki ya mwingine. Dini ya Mwenyezi Mungu isije ikawa hivyo. Anatizama yule mwenye dalili kubwa zaidi katika sheria ndiyo anafuatwa. Kwa hivyo anasema wala yushtaratu, wala haishurutishwi, lisihatihi, kwa ajili ya kusihi kwa kutayamam, dukhuli alwaqti, kwamba lazima uingie wakati wa swala. Hayo maneno yanapatikana ndani ya vitabu vya Kishafi na vinginevyo. Wameweka sharti kwamba huwezi kutayamam mpaka wakati wa swala uingie. Hakuna hoja katika hii, maana kutayamam ni nafasi ambayo imechukua badili ya maji. Sasa kila kinachojuzu kule kwenye maji ndicho kitakachojuzu huku. Mwenyezi Mungu ametoa nafasi maalumu hii. Kwa nini iwepo sharti kwamba huwezi kutayamam mpaka uingie wakati? Hamna kauli ya Mtume wala fiili wala masahaba, ni jitihada. Hatumpondi alojitahidi, likulli mujtahidin musibun, kwani kila mwenye kujitahidi yeye anasibu. Kusibu maana yake nini? Amepata thawabu, si lazima alosema iwe ndilo. Kajitahidi. Walitayammumi au walilmutayammimi, Na kwa ajili ya mwenye kutayammam, an yusallia bitayammumi alwahidi, anaweza kusali kwa tayammumi moja, mashaa, atakavyo, min alfaraidhi, katika fardhi, wanawafil, na kwenye sunna. Maneno haya vile vile kwa watu wanaosoma vitabu vya Kishafi kidogo hapa watakuwa wanakorogwa akili, maana vitabu vya Kishafi vimesema huwezi kuswali kwa tayammum ila swala moja hiyo hiyo unaswali sasa hivi hiyo, ukitaka kuswali tena utayammum upya. Hakuna popote pa kutegemea maneno hayo, lakini kullu mujtahidin musib, kila mwenye kujitahidi amesibu. Na hata ukifungua baadhi ya hizi vitabu vidogo vidogo vya kutoka Saudia vile mukararati zile vitabu vidogo vidogo vile vya tauhidi, vingine vya fiqh vya nini, mimi nimekiona kimoja wapo amekiita Minhaji, kitabu kidogo Minhaji hivi, safu ya ngapi nimesahau, ya mwanafunzi safu ya ngapi, lakini nadhani safu ni ibtidai au idadi, ni wanafunzi wa maandalizi, idadi ndio. Mle kaweka mlango wa kutayamam, akaweka maneno hasa haisihi kwa ajili ya tayammum ila sala moja tu, ila salatan wahidatan. Maneno hayo katika Bulughul Marami, Bulughul Marami zilizokuwa nakla ya zamani, sio nakla ya kisasa, zile zenye sherhe sherhe chini kidogo. Basi katika hadithi fulani iliyokuja iko riwaya imekuja kidogo, lakini riwaya dhaifu, inasema kwamba Mtume kasema kwa ajili ya mwenye kutayamamu ataswali swala moja tu. Hayo maneno si ya Mtume, ni maneno yalikuwa ya sahaba tu, na pengine katamka bila ya kufahamu, hakusikia vizuri. Chini katika maelezo kwenye Bulughul Marami anasema kwamba hii hadithi ni dhaifu, hakuna msingi. Lililokuwa la wazi zaidi ni kwamba mwenye kutayamam anaweza akaswali vipindi hivi kama sasa hivi ndio hivi, anaweza akaswali madhal udhu wake haujavunjika, hakuutoa, katayamam, hakwenda haja kubwa wala ndogo, hakutokwa na upepo, hakulala, haikumtoka akili kwa kuzimia. Hayo ndiyo mambo yanavunja udhu hayo. Basi udhu wake upo, anaweza akaswali vipindi vyote vitano kama atakaa makini, na ndivyo anavyosema Said Sabiq hivi. Lakini kama utategemea vitabu vya madhehebu mamoja, hapa utaona unakorogwa akili, na watu wasikie tunasema hivi, watasema vitabu gani hivyo vimetuingilia nchini mwetu? Sio nchini mwetu, dini ya Mwenyezi Mungu hii bwana. Huna chako wewe, ni kupokea hakika ya mambo yalivyo tu. Usiseme kwamba tuna mwenendo wetu. Mwenendo gani ulionao? Mwenendo ulionao ni sunna ya Mtume. Huyu hakufungamana na Shafi wala Maliki wala nani, anazungumza dini kwa mujibu wa dalili mbili, Al-Quran wa Sunna. Anasema walilmutayammimi an yusallia bitayammumi alwahidi, na kwa ajili ya mwenye kutayamam anaweza kuswali kwa tayammumi moja, mashaa, atakavyo, min alfaraidhi, kuanzia fardhi, wanawafili, na hata kwenye sunna vile vile. Fahukmuhu, basi hukumu yake mtu aliyetayamam, ka hukmi alwudhui, tayammum hukumu yake ni sawa sawa na hukumu ya udhu. Hakuna pahala utaitengua tayammum kama haifai, labda yakipatikana maji pale pale tayammum itakatika pale pale. Wujudul ma, yakishapatikana maji basi imekwisha kutayamam. Ukishaondoka ule udhuru ambao ulimzuilia mtu asiyatumie maji, maji yatoka mdhuru, sasa hawezi tena kutayamam. Yeye akitayamam batil sala yake. Mwenye maji hana shida, hawezi kutia mbwembwe katika dini akasema leo nitatayamam tu basi, hawezi kufanya hivyo, awe na udhuru. Fa in lam tajidu ma'an hakadha, imekuja aya bisaraha, ikiwa hamkupata maji. Tena hapo zinaingia dharura, hapo mgonjwa, kama tulivyotaja zile nyingine. Fa hukmuhu Hukmi alwudhui sawaan bisawain, sawa kwa sawa hukumu zake, kama yalivyo mambo ya udhu kule ndo hivi hivi kutayamam. Fa an Abi Dharr, hivi ndivyo alivyo Said Sabiq, anataja dalili sasa, yote ndio yasema, anapiga muhuri. Basi kutokana na Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, inna as-sa'ida, hakika ya udongo, tuhuru lmuslimi, ni tohara ya Muislamu, wa in lam yajid lmaa 10 sinina, hata kama hakuyapata maji miaka 10. Na hai miaka 10 sio kwamba mwisho wake ni miaka 10, hata kama hakupata maji kwa miaka. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye.